Mimi nipata burudani TP Mazembe alipopata goli.
Lakini hujaona pira ambalo amepiga mwananchi leo ni la kuheshimisha nchi.
Yanga ametuheshimisha hadi wana Simba. Hela za mama wenyewe wamekula, si jana tumezikosa. Lakini cha kushukuru Mungu kwamba TP Mazembe wanawasubiri kule kwao.
Lakini hii ndio maana halisi ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.
Yanga ametuonesha, Yanga ameonesha uhalisia kwamba yeye ni klabu kubwa, ameifunga timu kubwa, hatuwezi kumkataa. Na pia Robertinho ana kitu cha kujifunza kwa Nabi kwenye sabu. Sabu zote alizofanyaga Nabi zinamzaa matunda mazuri. Mimi niwapongeze mtani, niwapongeze kwa ushindi. Wamestahili kwa sababu wamemiliki mpira dakika 90 wamemiliki.
Lakini hata nyie hamjashangilia kama wao jana, hamkushangilia kama wao leo.
Simba jana ilikuwa imekatika kiuno. Yaani pale katikati ilikuwa ichezi. Viungo wetu tunawategemea wakina Kanouté hawakuwepo jana. Tulikuwa na Sawadogo. Sawadogo ni kiungo wa emergency. Lakini jana ametuonesha kwamba yeye ni kiungo mdogo pia. Kwa hiyo katikati Simba ilikuwa itembei.
Mliloa.
Tuliloa kaka.
Kwa hiyo leo lakini umepata burudani leo.
Wananikela, wananizomea.
Lakini raha ya mpira si umepata?
Tumeenjoy. Mtani ameshinda, tumpongeze. Amecheza mpira mkubwa.
Haujilaumu kiingilio chako kwa pira la leo.
Mpira la leo najilaumu.
Unajilaumu nini na wakati umesema umeenjoy?
Sikia, ningeenjoy zaidi kama Yanga angefungwa.
Lakini Yanga alikuwa ni mwakilishi wa Tanzania.
Yanga ametuwakilisha vizuri, hatukatai. Kwa Mkapa atoki mtu, na kweli leo tumeona mtu amekufa.
Mpe neno la pongezi mtani.
Yanga hongera, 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 unastahili.